Jua tuna mambo mengi ambayo tumekaa nayo kimya, lakini yanaumiza watu. Na sisi kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu, sababu Daktari Samia mimi alivyoniteua alinipa mambo 10 ya kufanya. Hapa niko na jambo hilo, nimeanza la kwanza na mambo 10. Na mambo hayo natakiwa kuyafanya ndani ya miaka hii. Ndio uone, ndio maana tumekubaliana kufunga mkanda. Timu yote ya idara ya itikadi na uenezi wanashinda njaa, muda wa kulala haujulikani, lakini tunataka tuwatumikie nyinyi. Moja ya kazi alionipa ni kuhakikisha tunawasikiliza wanyonge na maskini wa taifa hili na kubadilisha matatizo yao kuwa fursa na furaha katika maisha yao. Inakuwaje fursa? Ni kama unavyoona, anakuja mkurugenzi, anatoa majibu, baba wa watu anaenda na amani nyumbani kwake. Amekuja mkuu wa mkoa, ametoa majibu, mama wa watu ana matumaini Jumatatu apata hela. Tunataka watu wawe na furaha. Na hiki ndicho Daktari Samia anachokitaka, watu wafurahie nchi yao. Jambo hili nimelisikia na wewe sio wa kwanza. Hao watu wakausha damu. Na tunaye waziri wa fedha ambaye ndio yeye ni msimamizi, na kwenye taasisi zake ndio zinazotoa leseni na utaratibu. Mheshimiwa Mwigulu, njoo. Hawa kausha damu wanaokopesha. Sasa mimi nimsaidie kuuliza maswali. Mnataka niulize maswali mangapi? Mimi kwenye hili jambo na maswali 10. Lakini mkiniruhusu niulize haya matatu. Mheshimiwa Mwigulu, cha kwanza, hawa kausha damu wana leseni? La pili, kama wana leseni, anayepiga mahesabu ya riba ni nani? Na je, kwenye riba yao wewe kama waziri wa fedha unachukua shilingi ngapi? Sasa yale mengine, kibali cha kutumia mgambo wao binafsi, kuchukua mali ya nyumba wakati ile mali ya nyumba lazima kuwe na consign ya mwanaume. Ndio maana nimesema na maswali mangapi? 10. Lakini leo niulize haya. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana ndugu mwenezi wa chama chetu. Na nimpongeze muuliza swali, ameuliza swali la msingi na hicho kitu ni kweli kimekuwa kikitokea. Na kama ulivyouliza haya maswali, ni kweli hawa watu walikuwa wamepewa leseni. Na la pili, riba wanayopata inakuwa kwao. Si Wizara ya Fedha wala waziri wa fedha anayepata chochote kwenye riba hiyo. Lakini alipoingia Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya jambo ambalo alielekeza ni kuondoa usumbufu huu ambao wananchi wanaupata. Na alimuelekeza gavana wa Benki Kuu pamoja na idara inayosimamia microfinance ndani ya Wizara ya Fedha kupitia upya masharti ya utoaji wa leseni hizo ambazo watu wanatumia vibaya na kuweka riba wanazojipangia. Zingine zilikuwa mara 50%, zingine mara 100%, zingine mara 200. Na si hawa wananchi wa kawaida tu, hata watumishi wa umma na wenyewe wako kwenye kilio hicho hicho. Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi, leseni zote zimepitiwa upya na zinatolewa kwa masharti yatakayokuwa na wigo ambao uko chini ama miongoni kama ambavyo mabenki yanatoa. Kwa hiyo hakutakuwepo na huu holela ambao mtu alikuwa anaamka tu anajiamulia na anafanya hivyo. Na si hivyo tu, hivi tunavyoongea Mheshimiwa Mwenezi, kuna leseni ambazo zimeshafutwa kwa sababu moja ya masharti hayo ya riba kubwa ambazo hazina ubinadamu ndani yake, lakini pili kwa sababu ya Unyanyasaji. Kuna baadhi ya hizo kausha damu hizo wana mahabusu zao. Mtu akifika hapo wanamweka mahabusu yao ambayo ni kinyume cha taratibu. Kwa hiyo wale waliofanya mambo ya aina hiyo tayari leseni hizo zimeshafutwa. Kwa hiyo hili jambo lilimkera sana Mheshimiwa Rais na alishatoa maelekezo na hatua hizo zimeshachukuliwa. Kwa hiyo kama kuna jambo mahususi ambalo bado linaendelea, iwe hapa Singida ama eneo lolote lile, wale wananchi wafike ofisi ya mkuu wa mkoa waandikishe. Sisi tutatuma timu yetu, itaenda itachukua hatua, na ikishajiridhisha itafuta leseni hizo, na yeyote anayetaka kufanya kazi hizo afate masharti hayo mapya ambayo yanatolewa, ambayo yanahusisha pia pamoja na jambo hilo la riba.
Mheshimiwa Waziri. Haya, baba, mimi nakupongeza. Lakini cha pili, na siamaliza basi. Nakupongeza lakini pili nakutia moyo. Huyu aliyeondoka yawezekana angebaki tusingekuwa na wewe. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Na mambo mawili naomba.